Naitwa Ndalikane Bigambo, afisa elimu kata ya Isebya. Kwa ujumla hotuba ya rais ilikuwa ni nzuri, imesheheni vitu vingi. Amejaribu kugusa karibia kila sehemu. Amegusia baadhi ya watu ambao wametolewa kwenye nafasi zao, hasa kipindi kile ambacho watu walikuwa wanafuatilia vyeti feki, wenye elimu ya darasa la saba. Kila mmoja amejua hatima yake, lakini pia sisi wafanyakazi tumefurahi sana kwa sababu hotuba inatupa matumaini, inatupa matumaini kwamba huko mbeleni tutapata kitu, kwa sababu umetuahidi kwamba jambo ambalo mnalisubiria lipo na subiri mtaona nyewe wenyewe. Kwa hiyo kwa ujumla ametoa hotuba nzuri na hotuba inaleta matumaini kwa wafanyakazi. Swala la mfumuko wa bei limeathiri sio watumishi wa umma tu, limeathiri watu wengi, na kuna sababu za msingi za kuliongelea hili, kwa sababu kumekuwa na matukio ambayo yamesababisha mfumuko wa bei, ukizingatia bei ya mafuta kupanda ambayo yamesababisha vitu vingi kupanda bei. Lakini kwa sababu ametuahidi na ukizingatia mfumuko wa bei, tuna imani kwamba wafanyakazi kiasi chochote atakachotupatia sisi angalau kitapoza machungu ya ule mfumuko wa bei.
Mwalimu Shabani Omari Musa, mwalimu mkuu shule ya msingi Kabanga. Kweli sisi kama wafanyakazi tunasema kwamba alichokiongea kwamba ameongea vizuri na ametuahidi kwamba ahadi aliyoitoa mwaka jana 2021 siku ya Mei Mosi kama ya leo kwamba ataifanyia kazi, na akasema kwamba jambo letu lipo, kwamba kwa hiyo sisi kama wafanyakazi tunamwamini rais wetu, na hata mwaka jana alisema hivyo kwamba tukamwelewa kwamba kwa hii haya aliyoyaongea leo, kwa kweli sisi tuna matumaini makubwa na tuna imani kwamba ataenda. Ukija mfano kama kupunguza ile asilimia ya kodi ametekeleza. Swala la madaraja aliongea na lenyewe limetekelezwa kwa asilimia kubwa. Swala la mapunjo kwa wafanyakazi ambao lilikuwa limesimama kwa muda mrefu na yenyewe limeendelea kulipwa. Na kingine ambao alikiongelea ilikuwa ni kwamba alisema kwamba kuhusiana na masuala ya bima ya afya kwamba kipindi cha nyuma ilikuwa ni mwisho miaka 18 mtoto anakuwa tayari hawezi kuendelea kupata hiyo huduma, lakini kwa sasa hivi amesema kwamba ni hadi miaka 21. Kwa hiyo hayo ni mojawapo ya vichache ambao aliviahidi na amevitekeleza, lakini vipo vingi ambao amevitekeleza kwa kweli.
Majina naitwa Anastasia Emmanuel Petro, ni mwalimu wa shule ya sekondari Isebya. Mama Samia Suluhu Hassan anatutia moyo kwamba anatujali. Pia ambao hatujaajiriwa tunajua kwamba kuna siku mama atatuona na tutapata ajira. Kwa hiyo inafurahisha hotuba yake na ina matumaini. Mshauri mama aajiri kadiri awezavyo, kwa sababu ambao hatujapata ajira ni wengi sana, na idadi ambayo anakuwa anatoa kwa wale wanaohitajika ni wachache. Kwa hiyo azidi kuongeza idadi ili kila mhitimu apate ajira. Watuangalie kwa jicho la huruma kwa walimu tunaojitolea kabla ya ajira. Kwa mwalimu kujitolea, na wasisitiza kwa wale waajiriwa ambao wapo kazini wajitume, wafanye kazi kwa bidii kusaidia jamii inayokuja, hasa wanafunzi.
Mimi naitwa Msafiri Jiala Ngasa, mwalimu mkuu shule ya msingi Bugalagala na mratibu wa sherehe hii ya Mei Mosi. Taasisi zote ambazo tumezishirikisha ambazo katika kanda yetu, wote wameshiriki kwa pamoja na kwa umoja ambao tulikuwa tumedhamiria kwamba tutafanya wote kwa pamoja katika sherehe hii. Kwa tarafa ya Ilolangulu mwitikio ni mzuri kwa sababu ndio tumeanzisha hiyo program ya kuzunguka kila kata. Tumefanikiwa, maana tulipanga kwamba tuwe watu 300 lakini tumehudhuria watu 100, 283. Kwa hiyo ina maana imemisi kama watu 17 tu kufikia lengo letu. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Kwa hiyo tunaomba tu mipangilio itakayokuja kwa mwakani tuanze mapema ili tuweze kufanya maandalizi mazuri. Kwa taratibu ambao tumeziweka, tulisema kwamba tuanzie kisiwani hapa Isebya kwa sababu ni kata ambayo iko chini sana kimwamko. Tumeamua tuanze hapa, tukitoka hapa tutaenda kata ya Ikunguigazi, tukitoka hapo tutaenda Ilulembela, tukitoka hapo tunaenda kata ya Ikobe, alafu tunamalizia kata ya Ilolangulu.
Tutakuwa kata ya Ikunguigazi, mwaka kesho kutwa tutakuwa kata ya Ilulembela. Unaofuata tutakuwa Ikobe, then Ilolangulu tunarudi hapa.
Kama kawaida itakuwa ni mwendelezo wa mzunguko, hivyo tumuombe mama, tumuombe Mungu aendelee kutujalia uhai. Jamani, tulikuwa tukisikiliza wote hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kiukweli risala yake na hotuba yake imesimama, ina mashiko, na alipokwenda akagonga pale kwenye msumari kwamba tulieni, mambo yanakuja matamu kweli kweli. Sasa ile jambo bado linagusagusa, yani linaligonga gonga yani. Jamani, makofi kwa mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kiukweli sisi tunaendelea kufanya kazi, tumetumwa na serikali. Humu miongoni mwetu kuna walimu, lakini miongoni mwetu kuna upande wa utawala, kwa maana watendaji wa kata wa vijiji, lakini pia tuna wataalamu kutoka idara ya afya, tuna wataalamu kutoka idara ya maendeleo ya jamii, kilimo na mifugo, lakini pia kuna maaskari kwa maana upande wa ulinzi na usalama. Natumaini idara zote nimetaja. Kuna niliyosahau? Maliasili wapo humu. Yaani idara zimekamilika. Lakini pia kama unavyoona na waandishi wa habari na wengine wengi wengi wa MC wanajitokeza humo ndani kwa ndani. Kwa hiyo kwa kukaa hapa kwa sherehe hii tunaendelea kukumbushana kuwajibika katika shughuli zetu za msingi ambazo zimetuleta hapa. Ni ukweli usiopingika. Hapa tuko mkoa wa Geita ambako huku watawala kwa kabila ni Wasukuma, Wasumbwa na wale watu wa maeneo haya.